Nyakati zimebadilika na kuna kila sababu ya kuunga mkono mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ambayo ni kampeni ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaweza kutumia nishati safi ya kupikia na malengo ni kwamba mpaka itakapokuja kufika mwaka 2034 tayari Watanzania angalau 80% wawe wote wanatumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ndugu zangu wa Tanzania, mkakati huu ni mkakati kabambe kabisa na sisi tuwe sehemu ya kuhakikisha kwamba tunabadilika, tunatoka kwenye matumizi ya nishati hizi nyingine ambazo kama kuni, kama mkaa na nyinginezo, tunaingia katika nishati safi ya kupikia.
Na nyinginezo.
Kuna majiko ya umeme, kuna majiko ya gesi kama hivi, na tukiwa tunafanya hivyo, tafsiri yake kwanza tunaenda kuunga mkono harakati za kuhakikisha tunatunza na tunafanya uhifadhi wa mazingira, kwa sababu kama nilivyosema, kila mwaka takriban hekta 469,000 za misitu zinapotea, zinateketea kwa sababu zinatumika kwa ajili ya kuni, zinatumika kwa ajili ya mkaa, ikiwa kama ni nishati ya kupikia ambayo sio safi.
Zinateketea. Ndio.
Lakini pia tunapoteza maisha ya Watanzania 33,000 wanapoteza maisha kwa sababu wanatumia nishati ambazo zinaenda kuathiri afya zao. Yale mazingira wanayokuwa wanakaa jikoni, mazingira ya jikoni ya moshi, hewa nzito inawaletea athari katika mfumo wao au katika njia za kuhemea, kwa maana mapafu, na kuathiri maisha yao, kuathiri afya zao, na mwisho wa siku wanapoteza maisha.
Nakuwa mtihani. Athari,
Kwa hiyo Mtanzania atakayeingia, atakayeunga mkono mkakati huu wa kutumia nishati safi ya kupikia, tafsiri yake anaenda kuokoa maisha anaenda kuokoa misitu yetu ambayo inaangamia.
ya mwingine,
Kwa hiyo sisi Watanzania tuna kila sababu ya kuhakikisha tunabadilika. Gesi inayotumika majumbani kwa ajili ya kupikia sio gesi ambayo inalipuka, sio hizo gesi za kulipuka. Kwa hiyo jinsi ilivyotengenezwa gesi ya nyumbani ni salama kabisa, wala Mtanzania asiwe ana hofu kwa kusema kwamba gesi italipuka akiwa nyumbani. Gesi hii ilivyotengenezwa wala sio ya kulipuka.
Pika kisasa na nishati safi ya kupikia.